Ambaye haina mpango. I have been here for a long while. Mimi ndio tulisaidiana tukaongeza kwanza NHIF. NHIF ilikuwa inalipwa 300 shillings kila mtu, tukakuja tukaifanyia reform, tukaifanyia reform, ikafika mahali ilifika ilishindikana, na ndio nikasema katika uchaguzi ambaye ilipita tutabadilisha. I made a commitment that we are going to change NHIF, and that is exactly what is going on. And this is going to work 10 times better than NHIF. I am sure. So msikuwe na wasiwasi. Wengine unajua hata hii mbinguni kwenda, kuna mwenye anaokoka leo, kuna mwenye ataokoka kesho, kuna mwenye ataokoka next week, si ndio? Na mahubiri ni ile ile tu, lakini kuna mtu hata hapa saa hii, hata pale hapa tumeketi, si tumehubiriwa na huyu bishop. Kuna wengine amesikia ataokoka, lakini kuna wengine hapa watu tu wanangojea siku yao ya kuokoka, wataokoka siku ingine. Hata ile yote ilisemwa na bishop hawakusikia kwa sababu siku yao bado. Sawa sawa. So hii maneno mjisajili, and I want to congratulate the leadership.